Habari yako mpendwa mtazamaji wa Edmo TV, ni mara nyingine tena tunakukaribisha katika habari zetu ambazo tumekuwa tukiziweka katika televisheni yetu. Sasa hii hapa ni kuhusiana na tukio hili la kushangaza na kustajabisha ambalo limetokea mchana kweupe kiasi kwamba hata we hautaamini. Karibu sana, mimi ni Edwin Moshi, na ni kwamba Jabir Hamisi, mkazi wa mtaa wa Mwalutole mkoani Geita, amenusurika kuuawa kwa kipigo na mamia ya wananchi baada ya kukutwa akiwa na kundi la watoto wadogo akiwafundisha vitendo vya ushoga na ulawiti, hali iliyolazimu jeshi la polisi mkoani humo kuingilia kati na kumwondoa katika eneo hilo ili kunusuru maisha yake. Akizungumza mara baada ya kukamatwa na wananchi, Jabir amesema kitu kilikuwa kinasababisha akiona makundi ya watu anawaonesha sehemu zake za siri na kuanza kuzichezea ni kwa sababu tangu afike Geita hajawahi kufanyiwa kitendo hicho, na ndio maana anajikuta anatumia njia mbalimbali ili aweze kupata watu wa kumfanyia hivyo. Baadhi ya wananchi waliokuwepo eneo hilo la tukio wamesema kijana huyo alikuwa akifika kwenye makundi ya watoto, alikuwa anatoa sehemu zake za siri na kuanza kuzichezea, huku akiwahamasisha watoto nao wafanye hivyo hivyo. Mwenyekiti wa polisi jamii mtaa huo aitwaye Itaga Timoth amesema walivyomhoji mtuhumiwa huyo amekiri kwamba yeye ni shoga na vitendo hivyo alivianzia jijini Dar es Salaam, huku mwenyekiti wa mtaa huo Noel Ngasa akiwataka wazazi kuwa walinzi wa kwanza wa watoto wao ili kuepusha na vitendo vinavyochochea uharibifu wa maadili. Sasa sikiliza mwanzo mpaka mwisho ilivyokuwa kwa tukio hili.
Dar es Salaam pale beach nilipatwa na shida, nilipatwa shida, nilienda kunywa bia huko nikajikuta nimelewa, kule, kuja kushtuka hivyo nikajikuta nimefanyiwa huo ukatili. Basi sikufanya chochote kile, lakini nikawa nashawishika tu kuendelea kufanya, lakini nikawa sipati watu wa kunifanyia hivyo ninavyotaka. Nilikuwa kwenye kampuni la Janka Tegeta Nyuki pale, ndio akanipata bosi wa huku Geita ninapofanya kazi sasa hivi, na nimefanya kazi pale karibia nimemaliza mwaka na sehemu sasa. Sijawahi kufanya, lakini nimejikuta nimeanza kwa kuwa nahitaji kufanya kama nilivyofanyiwa Dar es Salaam. Kwenda kuwepo na tamani. Kwa hiyo huu ni uhitaji tu, huu ni uhitaji, lakini sijatumwa na mtu yoyote yule. Kweli sijawahi kutumwa. Naonyesha.
Jina naitwa Yusufu Magerani Fumbuka, ni katibu wa CCM kata Buharara. Nilipokea taarifa kutoka polisi jamii Fadhili Bucha kwamba kuna mtu ambaye amekamatwa akiwa anajishughulisha na shughuli za ushoga. Lakini tulipofika maeneo hapa, kijana ameweza kujitambulisha kwamba anatoka Magogo, na baada ya kufuatilia uchunguzi wa kina, mimi nimefanyia mazungumzo ya faragha, kweli huyu kijana ni shoga, na amesema ameanzia Dar es Salaam na hapa ametengeneza kampeni kubwa, lakini anasema watu wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya hiyo kazi. Kwa hiyo kulingana na shughuli kama hizo inafedhehesha kama jamii ya eneo husika kufanyia vitendo kama hivyo. Anazungumza na wanafunzi na watoto wamejikusanya, anawatolea fedha, lakini anatoa sehemu zake za siri na kuonyesha watoto. Kwa hiyo taharuki kubwa katika jamii ya hapa imekuwa ni kubwa na kufanya wamama wengi kuona aibu na fedhea kwa jambo ambalo linafanywa mbele ya watoto wao. Mimi wito wangu katika jamii hii na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaomba hili swala liweze kukemewa kulingana na taratibu na kanuni za sheria zilizopo. Japokuwa jamii tumeiona kwamba ina hasira kubwa ya kuweza kufanya adhabu ya sheria mkononi, mimi kwangu siwezi kuiunga mkono kama kiongozi. Niombe tu kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vichukue sheria yake, afikishwe kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ili aweze kujibu mashtaka yanayomkabili.
Mimi kwa majina naitwa Leticia Joseph, mkazi wa Fadhili Bucha.
Mimi huyo kaka mara yangu ya kwanza kumuona nilimuona maeneo ya Magogo, alikuwa na kibaskeli. Akafika maeneo yetu pale, alipofika alikuwa na kabaskeli akadondosha vikaratasi. Akaacha vikaratasi kama vitano. Tukawa kwa baadaye tumepita. Hivyo vikaratasi maandishi vilikuwa vimeandikwa kwamba mimi ni mtu ninayejiuza, wewe ukitaka kuja maeneo yoyote yale, hata sehemu za nyuma mimi ninatoa kwa bei yoyote ile. Halafu kitu kingine, alikuwa akifika kama akikuta watoto wamekusanyika, hata kama ni wanafunzi, anafika anatoa sehemu zake za asili, anaanza kuwaonyesha wale watoto. Kwa kweli sisi kama jamii na kama jamii sisi hicho kitendo hakitufurahishi. Sisi huyu mtu tungependa jamani, mtutolee at least kidogo. Unaona, tumfundishe sisi kama wazazi. Wazazi tunabeba mimba miezi 9, hatutegemei kuzaa mtoto mpumbavu. Tunapobeba mimba tunategemea tuzae mtoto wa kutusaidia. Hii ni kutudhalilisha Tanzania nzima pia na nchi nzima. Tunaombeni mliangalie kwa kina, lakini pia tunaombeni hata sasa hivi hapa mtutoleepo. Mimi
Kwa majina ninaitwa Mariamu Kusagala, mjumbe wa serikali ya mtaa wa Mwatulole. Huyu kijana kwa kweli anadhalilisha jamii na wanawake kwa ujumla. Sasa basi, mimi nilikuwa napenda tu kusema haya kwa sababu yawezekana makuzi yake amekulia makuzi mabaya, kuwa chokola labda. Mimi cha kuwasihi tu wazazi, inatakiwa wazazi tuwalee vizuri watoto na kuwafundisha malezi mema, kwa sababu hiki kitendo kinapelekeana kuwa na mazingira labda tofauti, mazingira magumu, mwishowe mtoto anaanza kujifunza kama tabia hiyo. Nilikuwa na shauri tu wazazi tuwe na mafundisho mazuri ya kuwafundisha watoto ili makusudi wakulie makuzi mazuri na jamii wajifunze jamii malezi mema. Nilikuwa napenda tu kuelezea wakina mama, kwa kweli huyu baba ametutia aibu kubwa, tena aibu kubwa sana. Anapofika kwa watoto wa kike anatoa uchi wake, anaanza kuchezea. Ina maana wale watoto wa kike anawafundisha watoto wa kike wale wadogo wadogo, jinsi anavyowafundisha sio tabia nzuri. Nilikuwa naomba kama serikali huyu kijana wamwangalie, labda kuna kitu anachokifanya, kwa sababu anafundisha jamii anayoifundisha, anafundisha watoto wetu, anawafundisha vibaya. Ina maana jinsi watakavyokuwa watakuwa kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu jinsi wanavyomuona anaanza kuchezea, akimaliza hapo akiwatolea, wanaanza kutafakari, sasa huyu anatufundishaje? Yaweza kuwa hata akikaa vibaya anaweza akabaka na kubaka. Mimi nilikuwa naomba tu serikali imwangalie huyu kijana.
Naitwa Itanga Timothy, ni mwenyekiti wa polisi jamii Fadhili Bucha. Ilikuwa ni mida ya saa 5 asubuhi ya leo, nilipokea taarifa kutoka kwa akina mama wa maeneo haya jirani, tuna center hapa, kwamba kuna kijana mmoja ambaye akionekana mazingira yake sio mazuri, na ikionekana kama ni shoga, maana amevaa brezia na akiwa na shanga kiunoni na chupi za kike, akiwa amewakusanya watoto wadogo na kuwaonesha sehemu zake za siri. Walipopiga simu, tukaenda kumfuatilia yule bwana, na kwa bahati nzuri tulimkuta sehemu husika akiwa maeneo haya ya bado hajafika mbali. Tukamchukua na kumleta ofisini kwa ajili ya kumhoji zaidi, na tulivyomhoji ni kweli anakiri kwamba yeye ni shoga, na zoezi hili la ushoga ameanza kitambo tu, ni muda mrefu akiwa Dar es Salaam mpaka alipohamia huku Fadhili Bucha, na anaishi maeneo ya Magogo. Na nadhani baada ya kufika ofisini hapa pia tumeweza kushirikisha uongozi wa level ya kata, kumuita mheshimiwa diwani pia kwa ajili ya kuendelea kumhoji, na kama unavyoona wananchi walivyo wengi wanahitaji kujua kwamba hili zoezi labda kuna madhara kwa watoto iliyokwisha kutokea.
Mimi nafikiri kwamba kama atachukuliwa hatua kali huyu na wengine ambao wana tabia kama hizi kwa pande zote, kwamba kama ni wanawake au wanaume, kwani wapo hata wanawake na wenyewe wana tabia kama hizi, kuwachezesha watoto na kuwafundisha tabia mbaya. Kwa imani hizo hizo unazozisema, naomba serikali ichukue hatua kali kwa mtu huyu.
Naitwa Fatuma Mgendi.
Mwenyeji wa Fadhili Bucha. Yaani huyu mtu inaonekana kuna mtu tu aliyemtuma. Kwa sababu gani? Tokea asubuhi mnamhoji, lakini hataki kuongea. Tumeshapigwa mle ndani, lakini hataki kuongea. Limeshatuharibia watoto kiakili, wengine watoto hata shule wanaogopa kwenda kwa sababu ya huyu mtu. Mimi ya kwangu ni haya. Tunaomba mtoe humo ili na sisi tumtwange aeleweke kabisa, mpaka aseme aliyemtuma kuja kufanya haya matukio anayofanya hapa Fadhili Bucha. Tunampiga, tunamfundisha adabu.
Kwa majina naitwa Noel Ngasa, ni mwenyekiti wa serikali mtaa wa Mwatulole. Mimi nitoe wito kwa jamii kwamba cha kwanza, kila mmoja mwananchi wa mtaa wa Mwatulole wahakikishe kwamba wanalinda watoto wao, kwa sababu ndo inaonekana kwamba wanalengwa sana na vitendo hivi vya ushoga. Watu hawa, mtu ambaye tumemkamata, target yake ilikuwa ni kwa watoto wadogo wadogo. Hivyo niombe kwamba wazazi wahakikishe kwamba wanalinda watoto wao ili wajiepushe na vitu kama hivi. Kwa sababu tumemkamata ndugu huyu, hatua tutakayoichukua kwa sasa ni kumpeleka katika kituo cha polisi, ambapo sasa hatua zaidi za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Wito wangu kwa wanajamii, wanapoona watu kama hawa na wakawatilia mashaka, basi wajitahidi watoe taarifa kwenye uongozi, maana kama wao wamekuwa wakimuona, lakini sisi ndio tumepata taarifa leo. Ina maana inaonekana kabisa kwamba watu inawezekana kwa namna moja au nyingine walikuwa wanafahamu, lakini walichelewa kutoa taarifa kwa wakati. Kwa hiyo wito wangu, wananchi watoe taarifa na haraka iwezekanavyo wanapoona kwamba kuna mtu wanamtilia mashaka ambaye anaweza akahatarisha amani ya mtaa wetu.
Siku moja nilimkuta pale barabarani Fadhili Bucha, alikuwa anavua. Alikuwa anavua pale Fadhili Bucha. Sasa watu wakaanza kumshangaa, wakawa wanamtishia mapanga. Sasa walivyomtishia, kuna mwanamke pale mmoja jirani yetu, alipomwona yule mwanamke akabidi aseme hivi, mimi nakuja kumfuata balozi yule mwanamke. Alipomaliza kusema hivi, yule mwanamke alikuwa anafua. Alipomaliza akabidi akimbia, akabeba baskeli akaenda yale maeneo ya kule shule ya msingi kule.